E bana, bado ninakupa update na bado ninakupa kile kitakachoendelea katika eneo la Kariakoo. Kariakoo mpaka kwa muda huu ninavyokupa basi update hii kwamba watu wengi basi wamezidi kuokolewa na wengine wengi wamezidi kupata huduma ya kwanza, kulingana na kwamba kuna kundi kubwa la watu wa huduma za afya, kuna kundi kubwa la watu wa fire, kuna kundi kubwa la watu wa electronics. Kwa kifupi, wizara mbalimbali pamoja na maaskari wanajeshi wapo katika sehemu hiyo. Kwa kifupi, katika kipindi hichi hapa cha janga hili, nguvu kubwa imeelekezwa katika sehemu ile pale, kama ilivyotolewa tamko na Dr. Samia Suluhu Hassan katika moja kati ya tamko lake hususan katika swala zima basi la jambo hili au janga hili lilipotokea. Kwa hivi sasa basi watu wengi ambao wanatoa huduma katika eneo hili basi ni watu wenye ujuzi tu na sio watu ambao hawana ujuzi. Kama ilivyokuwa katika siku ya jana, watu waliokuwa hawana ujuzi pia walikuwa wanatoa huduma, lakini katika siku hii ya leo basi ambao wana ujuzi wa kutoa huduma ndio wanatoa huduma katika sehemu ile pale, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vingeweza kutokea, kwa sababu watu wengi endapo kama wangepanda juu ya eneo lile pale la ghorofa pale ilipokuwa imetitia au imeporomoka, basi inawezekana kwamba walioko chini wangeza basi kupata changamoto kubwa. Lakini kwa hivi sasa wanatumia angalau vifaa, wanatumia angalau vitu vya aina tofauti tofauti vyenye uwezo basi wa kuweza kuchana ukuta, kuweza basi kutumia grenda tofauti tofauti pale kwa lengo tu la kuweza basi kufanikisha kuwaokoa mmoja mmoja katika eneo lake na akiwa safe, salama kabisa kwa maisha mengine ya baadaye. Lakini kwa wale ambao wametolewa wakiwepo ni maiti, basi roho za waumini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Amina. Basi hii ni Harmonize News. Bye bye for now.